Faidika na Mawaidha Online TV.
Anaendelea Allah mtukufu akieleza sifa za waumini, anasema walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao amana zao, ahadi zao wanazichunga na kuzihifadhi. Amana ipo katika sehemu nyingi sana, miongoni mwazo ilmu. Ilmu ni amana. Mtu amepewa ilmu, manake amepewa amana. Vipi ataitumia amana hiyo ya ilmu? Ikiwa ataitumia hovyo, manake amana hiyo hakuweza kuichunga na atakuwa ni masul, na inaweza kuwa ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zitawafanya watu usiku hiyo ya Kiyama wawe ni wenye kujuta kwa namna ambayo majuto hataweza tena kuwanufaisha. Kwa hiyo ilmu ni amana, lakini pia vile vile cheo au mamlaka ni amana ambayo Allah mtukufu anakuwa amekukabidhi. Unapokuwa msimamizi juu ya jambo fulani, wewe ndio umeaminiwa, basi hiyo ni amana. Unatakiwa kutenda haki, kila kitu kitendee haki, hapana kufanya kona kona, mala ukatumia kisichokuwa haki yako, kisichokuwa katika utaratibu wa haki, ukatumia njia za batil. Kwa hivyo mamlaka pia au cheo pia vile vile ni amana. Kwa hiyo waumini wa kweli, walladhina hum li amanatihim, ni wale ambao katika amana zao, wa ahadihim, na ahadi zao, raun, wanazichunga na kuzihifadhi. Tafsiri yake ni nini? Ikiwa mtu yuko mbali na mambo haya ama na sifa hizi, basi huyu si katika watu ambao Allah mtukufu amewasifu ni katika watu wa imani.